Shanifahamu, mashindano yanasimamiwa na mshindi. Itakuwaje mashindano ya mahenyo vikao vikafanyiwe tauba? Hicho nilisema mapema jamani, tunakwenda lakini mashindano kwa nini? Vikao vinatangaziwa, twendeni tauba tukapewe pesa tauba ile nini? Bora tungewekwa pale pale Ukombozi, tungejua kwamba hapa hapa na mwenye kikundi, hapa sio eneo la mwenye kikundi. Uhakika. Halafu aliyepewa kapewa majaji vipi pale? Tumeenda kushindana vidumbaki ama kasida pale, tunajitota moya mtu kawa wai hakuna mashindano jana ambao hakuna haki. Haki inatakiwa itendeke. Baraza la Sanaa yale si mashindano ya jana. Kwanza shanifahamu vile vile mashindano hayako vile, shanifahamu haitakuwa si hatulaumu kwamba tupata wa mwisho au wa 60, lakini majaji sio hawafawi wale majaji wale sawa sana kwa tuletewa majaji wa vichekesho. Shanifahamu majaji hawaangalii maxi. Tumeambiwa mwisho maxi 100, lakini mshindi wa mwanzo katajwa maxi 500. Aka 500 no 800. Ina maana zile maxi nyingine zilikuwaje? Majaji, jaji ngoja kwanza, jaji shanifahamu, jaji kama jaji kananuka kandacheza, shaona, halafu kananuka kanda rekodi kasida kwa simu, simu indai kwa kwenye speaker. We kukaa kwenye speaker hunafahamu weka rekodi nini pale kama si utumbo. Muda mwingine DJ Sharifu tunamuona kana pakazia nungwi, kana pakazia, tunamuona hana maana, lakini kana maana tena, kana maana sana. Shanifahamu DJ Sharifu wacharaze.
Na alisema mapema.
Wacharaze, na alisema mapema kwamba hapa leo hapana ushindi. Ushindi tuambizane kabisa, tundashindana ama tundafanya tu kwa starehe na vitu vingine. Basi mendo hivyo.
Mpenzi mtazamaji wa Djstv, tuko maeneo ya Rayatul Shababi hapa, na kama mlivyowasikia wao wenyewe wakifoka jinsi mashindano yalivyopelekwa kwa siku ya jana.